Wajasiriamali wanapambana kuhakikisha wanaziboresha biashara zao kila siku, huku wengine wakivuka mbali zaidi na kuona kuna haja ya kufanya biashara za aina tofauti ili kukamata wateja wa aina tofauti pia. Baadhi ya biashara ambazo unaweza kuuza bila ya kusumbuka ni pamoja na biashara za matunda, vyakula, nguo, urembo na hata mboga mboga, huku bila ya kusahau biashara za kusindika. Sambamba na hilo pia kuwapata wateja wasiopita katika eneo lako la biashara, ni vyema basi matumizi ya simu ukitumia mitandao ya kijamii ni muhimu sana, huku ukitambulisha bidhaa yako na pia unakopatikana. Hebu tujadili kwa pamoja.
Karibu sana mtazamaji, na ni wakati mwingine tena kukutana katika mjadala. Naitwa Belinda Semtani, nikualike tena. Tunajua masuala ya kibiashara zaidi bado tunaendelea nayo, na hasa kwako wewe mjasiriamali kupata simulizi za wengine. Na humu ndani ninaye Janet David, yeye ni mjasiriamali na anafanya biashara tofauti tofauti, ni kijana. Kwa hiyo tutapata simulizi kutoka kwake, anawezaje kufanya biashara za aina tofauti tofauti na faida ikoje. Karibu Janet.
Asante sana, nashukuru kuja mahali hapa.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Karibu sana na umekuja mahali sahihi.
Asante sana. Ni kweli.
Na ubunifu wa kufanya biashara tofauti tofauti uliufikiria vipi, na kikuangalia kijana uliwezaje kumanage na vitu vingine?
Actually kwanza sikuanzia hapa. Nilikuwa nafanya vitu yani kama for fun, yani nafanya vitu kama kujifurahisha, kwamba naona kama okay, hiki nifanye nifanye, lakini nilikuwa kwenye group la wajasiriamali linaitwa Jagwa, wakaniona nafanya vitu vingi zaidi, wakawa wanashangazwa navyo.
Okay. Okay.
Wakaniambia, "Janet, kwa nini hii usifanye iwe kama source of income?" Nikasema okay, inawezekana kweli. Wakaniambia yes, inawezekana kwa sababu tunaona unatengeneza hizi concrete decoration, unachora pia, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakuwa njia mojawapo ya kukupatia kipato. Kwa hiyo nikaanzia hapo sasa kujiamini kwamba okay, kumbe hii ni source of income na inaweza ikaniletea kipato na pia naweza nikawa inspire vijana wengine. Ndo nilipoanzia hapo sasa.
Ulipoanzia.
Ndio.
Na kitu gani kingine kuchora, unachora picha, unaweza kuchora mimi hapa au kuchora unachoraje?
Portrait sija concentrate sana, lakini nafanya hizi nyingine landscaping na picha nyingi sana.
Okay. Picha nyingi, picha za vitu tofauti tofauti au inakuwaje?
Yes. Picha za vitu tofauti na pia na mapambo ya vitu tofauti. Kwa hiyo naweza nikaona hiki okay, naweza nika create, nikatengeneza frame.
Okay.
Yes.
Wengi tumekaa utasikia mimi sijapata hiyo elimu, kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu. Kwako elimu ulipata darasani au ilikuwaje?
Ehe. Yaani kipaji tu ambacho Mungu amenipa.
Really?
Ya, toka utoto mi ni mchoraji mzuri sana.
Ah.
Kwa hiyo na hata nyumbani wanafahamu sana. Kwa hiyo hata wakiniona hawashangazi sana, ila wanashangaza sasa saa hizi nafanya kwenye kiwango sasa.
Eh. Unaifanyia business. Okay.
Yes, kwenye kiwango ambacho kinaweza kikaingia sokoni.
Okay. Na ukitaka ulivyoona kwamba una hicho kipaji, haukutaka kuboresha zaidi ama ni kuendelea kwako kuchora ndo kinakupa uboreshaji humo humo ama inakuwaje?
Unajua kwenye kipaji na kwenye kufanya kila siku kunaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo hata kwenye kuchora, unapochora au unapochonga, unapofanya kitu chochote kinachohusiana na sanaa, kila siku mazoezi yako ndo perfection yako. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani kipo. Kwa hiyo naangalia na wengine wanafanyeje na mimi nifanye utofauti upi.
Oh.
Yes.
Na ilikuwaje sasa pamoja wewe na kuchora na vitu vingine ukaanza kufanya biashara ya vyakula? Nimeona unafanya biashara ya vyakula pia.
Yes, huwa naamini yani kijana hupaswi kutegemea kitu kimoja.
Eh? Eh. Okay.
Kwa hiyo unahisi kama kuna kitu kinaleta impact, basi unatakiwa ukifanye kwa utofauti.
Okay.
Unajua, yani kila mtu anaweza akawa anafanya kitu ambacho unakifanya wewe, lakini ukaleta utofauti ambao kila mtu akavutiwa nayo. Kwa hiyo huwa na hapo kwenye bites pia, yani nafanya nayo ni encourage ya watu.
Mm-hmm. Na bites, watu wengi bites ni vitafunwa.
Yes, ni vitafunwa.
Maana ukisema vitafunio ni meno.
Vitafunwa.
Vitafunwa. Vitafunwa mtazamaji, kuna chapati nimeona, mandazi, bagia za kunde, nimeona kacholi.
Donuts.
Lakini kwenye uuzaji kumradhi, kwenye uuzaji utakuta mtu anaweza akawa anauza kacholi tu peke yake. Imekuwaje wewe ukapata ka ubunifu? Nimeona vitafunwa vyote unaviweka sehemu moja afu unavipaki unauza kwa bei ile unayoitaka wewe.
Yes. Yes.
Ni ubunifu ambao unakuletea kwanza tija pia.
Yes. Pia watu wameshangaa.
Okay.
Yes, kwamba nimeona wenzangu katika market wanafanyaje.
Okay, kwa hiyo mimi nakuja na segment. Naweza nikasema okay, Monday package itakuwa na vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mtu mwingine anashangaa anasema kwa vyote navipata humo. Naambia yes, vyote unavipata humo.
Kwa hiyo kama Monday package au nani, siku ya Jumatatu ni kwamba unaweka mandazi.
Yes. Yes, naweka kachori, naweka karanga, naweka visheti, naweka chapati, maandazi, donuts.
Okay.
Yes, kila kitu kinakuwa humo.
Kwa hiyo ikifika Jumanne pia una package nyingine.
Yes, naweza nikasema huo Saturday, naweza nikaa na package nyingine pia. Kwa hiyo nabadilisha. Yaani Monday, package ya Monday huwezi kuikuta tena Saturday.
Okay.
Hivyo.
Na hiyo imekuletea tija kwa kiasi gani? Ambao mtu mwingine anaweza akajifunza pia, ambao sisi tunauza vitafuno tunaviweka tu katika sahani hivi au katika meza tunauza.
Imeniletea yes. Aha, kama nilivyosema awali kwamba kila kitu kinahitaji ubunifu na kinavutia machoni pa mtu.
Okay.
Unajua ukiweka tu kitu kwenye sahani hapo, alafu kumwambia mtu kula, mpaka awe na njaa.
Mpaka awe na njaa.
Lakini ukaitengenezea, kama umewahi kuona, umeona zile package nimezifunga katika way that ambayo mtu anaona okay, kumpelekea anashangaa kwamba okay, hii mbona imeletewa tofauti.
Yeah. Okay, yani hata unaenda kumpa mtu zawadi. Yeah.
Hata mtu anapotoa hela yake anasema yes, hiki kitu kweli kimekuja vizuri.
Yeah. Na wateja wako ni wapi? Maana huku kwetu sisi huku mitaani napenda bwana vitu vidogo vidogo.
Yes.
Wateja wako hasa unawapata kwanza wateja kwa hizo package unazozifunga ama na wateja wako hasa wanakuwa wa aina ipi?
Yes, nawapata. Nimelenga wote, yani sijachagua, yani kwamba nichague yeyote atakayekuja na iko affordable.
Yeyote atakayekuja. Okay.
Yani kwamba katika biashara usilenge watu wa hali ya juu sana, wa chini sana, no.
Au wa chini sana.
Yani package yako iwe level. Yani kwamba mtu wa hali ya juu anaweza akaipata, mtu wa hali ya chini anaweza akaipata, alafu pia akavutiwa vile vile.
Na hiyo inaleta faida gani katika biashara sasa?
Yes. Katika biashara inaleta faida kwa sababu kwanza unajua kwenye biashara ukilenga sana watu wa class fulani afu ukawaacha hao watu, kumbe unaweza kugundua kwamba kumbe hao unaowaacha ndo wanaleta pesa zaidi kuliko wale watu ambao unawalenga wewe.
Pesa.
Kwa hiyo hata watu pia wanasema bwana, sisi hatuwezi ku afford hizo, unatuchukuliaje hapo?
Yeah. Kwa hiyo Yes, kwa sasa unafungaje yani?
Umeona?
Tuchukulie mimi kama 5,000 siwezi.
Ehe.
Ehe, sasa unanifanyaje ili niweze kula product yako?
Kwa sababu product zote pale zina bei ambayo ni affordable. Kwa hiyo unaweza ukasema mtu mwingine, Janet, mimi siwezi nika afford hiyo ambayo umeifunga hapo, lakini ningependea kuona kitu, anawekewa package yake.
Okay. Okay. Aha, yani wewe unabadilika kutokana na mazingira.
Yes, nabadilika kutokana na mazingira.
Okay, mtazamaji ni Janet David, yeye ni mjasiriamali, ni kijana. Nimeona kazi zake nyingi nyingi, nikaona tuje tumlete hapa naye tujifunze kile kitu anafanya. Lakini pia nikirudi kwake, kuna mabinti wengi sana, wengine wanapika vizuri sana mtaani ama hawapiki, wanafanya biashara zingine za kusuka.
Yes.
Unawashauri wajibidishe vipi ili waweze kutoka kama wewe unavyofanya?
Kwanza mimi ninachoona katika biashara sasa, yani wengi wanaifanya katika njia ambazo pengine labda kwao zinaweza zikawa ni wanalenga watu wa pale pale.
Okay.
Lakini kumbe unaweza ukagundua ukatengeneza brand yako au ukatengeneza, unajua saizi teknolojia imebadilika.
Yeah.
Sio kwamba ukae sehemu moja, kama ni msusi ukae sehemu moja, au kama ni mpishi.
Chini ya mwembe na kichana chako, kwa hiyo unasubiria wanaopita njia.
Yes. Kumbe wewe unawapata tu wale wa eneo lile wanaopita eneo. Kumbe lakini kumbe simu yako pengine, mitandao ya kijamii pia unaitumia vipi?
Yeah, okay.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba yani biashara yoyote inaleta manufaa.
Okay.
So mtu analalamika biashara mbaya, biashara mbaya, kumbe wewe umelenga watu wa pale, wakati watu wengine wako mbali wanahitaji kukufikia.
Biashara mbaya. Au wao wanaopita kila siku washachoka hiyo biashara.
Washakuchoka, yes.
Ehe.
Kwa hiyo kumbe ungejiweka katika mitandao labda, au ungejiweka katika watu wako wa karibu unawatumia vipi pia.
Yeah, okay.
Kwa wale watu pia unaanza nao ndo wanaokuletea matokeo. Hata msusi pia, mtu unamwambia tu mimi nasuka, alafu humuonyeshi zile kazi zako.
Sasa umuonyeshi kazi na usipoonya macho ni kila kitu.
Yes. Macho ni kila kitu. Naweza nikasema katika biashara macho huleta wateja, mikono huleta wateja, na lugha pia huleta wateja.
Wateja. Na lugha. Uona tabasamu hata kama umechukia.
Yes, anavutiwa.
Janet, acha kuniongopea. Kwa unapangaje muda wako wa kufanya biashara zote hizo na kufanya shughuli zingine pia?
Actually mimi ni mama wa watoto wawili.
Oh, hongera.
Yes.
Ukiangalia Tanzania 2022.
Mimi ni mama wa watoto wawili.
Oh, wow, okay.
Naweza nikasema muda kidogo na upangilia vizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mfano kama hizi concrete decoration Nimeanza kuzifanya hizi hivi karibuni kwa sababu baada ya kuona upepo nikaona okay, kitu hamna mtu anafanya hapa.
Okay. Yeah. Mm. Ah, ehe. Kwa hiyo unachungulia chungulia unakuta wajasiriamali wengine hawafanyi.
Hamna mtu anafanya.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba okay, hii niilete vipi?
Okay.
Naona muda wangu huko, kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu.
Mhm.
Kwa hiyo nikaamua kuondoka huko, nikaamua okay, ngoja sasa nijikite huku sasa kwenye kitu ambacho kila mtu ananiambia, Janet unaweza ukafanya, Janet unaweza ukafanya. Naweza nikasema kwamba muda unaupangilia vizuri tu, kwamba una balance, kwa sababu asubuhi lazima uandae watoto kwenda shule, unajikuta kwamba umebaki na muda wa ziada kwa sababu watoto wanarudi jioni.
Okay.
Kwa hiyo unakuta una masaa mengi hapa, masaa karibia 10.
Mengi. Kwa hiyo visingizio visituchukulie muda.
Yes, yani unaweza ukapangilia na vitu vyako vyote vikaenda.
Okay. Okay, Instagram unapatikana kwa jina lipi?
Natumia Davis Janet 91.
91.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Janet.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kuja na tunafurahi sana kushare haya mazuri ambayo umetugaia na umetupa changamoto hapa Ya kufanya ujasiriamali.
Asante sana. Changamoto tena.
Yaani changamoto ni fursa, ni nafasi ya kufanya ujasiriamali.
Yes. Ni nafasi.
Yes, sio changamoto mbaya.
Ni kweli changamoto nzuri.
Yes, mtazamaji pia nikushukuru wewe kwa kuchukua muda wako kwa kuangalia mjadala na asante sana kuchagua EATV kuwa kituo chako bora cha matangazo. Naitwa Belinda Semtani, kutakia usiku mwema.